Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel hii, please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Leo tunaingia jikoni. Leo tunaingia jikoni, tunapika wali na kuku. Kuku aliowekwa nazi, chicken with coconut na wali wetu. Kwa leo tunapika wali wa nazi na mchuzi wa kuku wenye nazi rosti. Huyu unayemwona hapa ndo kuku wangu, kuku ya pamba bado sijamkata. Huyu hapa, viungo vyangu ndo hivi hapa. Hapa kama unavyoona nina nyanya, na carrot, na pilipili, na tango, nina vitunguu, na pilipili hoho, nina cabbage. Lakini kila kitu hapa kinaenda kwenye kazi yake. Cabbage ni kwa ajili ya kachumbali pamoja na hili tango. Carrot inaenda kwenye kachumbali na inaenda kwenye mchuzi pia. Nyanya kama unavyoona ninazo mbili tu, lakini hizi nyanya nitatumia na hii hapa nyanya ya kopo kama unavyoiona. Hivi hapa ndio viungo vyangu kama unavyoona. Hivi ndio viungo vyangu. Hapa nina pilipili ya unga, hii hapa. Hapa nina pilipili manga, hii hapa. Nina bizari ya manjano, nina kari poda. Yani hii ni vitu ambavyo vimechanganyika vyote, spice zote zimechanganyika. Kwa naweza hata hii bizari ya manjano nisiweke, nikatumia tu hii hapa ambayo ni kari. Alafu hapa na chumvi, hapa nina nazi yangu ya unga, yani coconut powder kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo twende pamoja, fuatana na mimi napoenda kumkatakata huyu kuku na kumuunga viungo kila kitu mpaka mwisho. Kabla ya hapo, mchele wangu tayari nimeshauloweka, kwa sababu mchele ninaotumia ni wa basmati ambao unatakiwa uwahi kuroweka kidogo ili ukipika uje unyooke, yani uwe vizuri kabisa. Asante sana. Najua utafuatana na mimi kwenye recipe hii ya wali wa nazi pamoja na kuku ya nazi rosti. Naweka kitunguu saumu kama unavyoona nimekipondea chumvi. Alafu nitaweka vitu hivi vyote ambavyo nilionyesha hapa. Kuku wangu huyu hapa nimeshambandika kama unavyoona hivi. Anaonekana kama kuna wekundu, hiyo ni mwanga tu ule wa taa, lakini hana rangi hiyo, ni kwa sababu ya mwanga wa taa. Hebu nizime nione kwanza. Pia iko hivyo, ni mwanga ule wa taa. Kwa hiyo hapa namfunika. Hapa viungo vyangu nilivyovitumia tayari havina kazi, navirudisha kwa sababu tayari mchuzi wangu siji kuweka chochote, vitu vyote nimeshaviweka kwenye kuku ninavyomchemsha. Yaani ukibaki yale maji yake kidogo, ule mchuzi wake kidogo nitautumia kwenye ile roast yangu. Kwa hiyo hivi vitu vyote tunavirudisha kwenye mahali pake, havina kazi tena, tumeshavitumia. Hapa kitakachobakia ni nazi na hivi viungo ambavyo unavyoviona hapa, ambavyo nilieleza mwanzo kuwa nina nyanya. Unaweza kuona kwa nini na vitunguu vingi. Na vitunguu vingi kwa sababu mchuzi ukipika na mchuzi na vitunguu vingi ni unazidi kupendezesha zaidi. Vitunguu vikiwa vingi vinapendezesha zaidi mchuzi kuwa mtamu na ladha nzuri na kila kitu. Kwa hiyo na wewe mwenzangu ukiwa na vitunguu vingi nyumbani usibajetie sana, tumia vitunguu vingi ili kupendezesha mchuzi wako. Pale mbele utaona kama kuna majani, yale ni kitu gani? Yale ni maua nimepanda, nimeweka hapo. Watu wanasema ukipanda maua sijui maua pesa yanaitwa, yanaleta pesa. Mimi sijaziona, sasa hebu na nyinyi mjaribishe huko afu mtaniambia. Fuatana na mimi kwenye mapishi haya leo mpaka mwisho. Kuku wetu tayari amebakia maji kidogo, na maana ni tayari hapo, kwa sababu haya maji tutayatumia kwenye mchuzi, kwenye ile rosti. Hapa vitu vyangu nishavikatakata kama unavyoona hapa, kuna nyanya, kuna pilipili hoho, kuna carrot na kuna kitunguu. Ile pale unaiona ni nyanya ambayo ilosagwa. Kama nilivyowaambia, kitunguu usikate kidogo kidogo. Kitunguu kikate kikubwa kikubwa ili hata mlaji anaweza kukitafuna, yani anakiona. Raha ya kitunguu, usikikate kidogo kidogo kikapotea kwenye mchuzi. Kata kikubwa kikubwa ili mtu anapokula awe anahisi au anaona. Hapa ndaweka nyanya, karoti na pilipili hoho. Moto wangu sio mwingi mkubwa, moto wangu mdogo, yani zinaiva kwa moto mdogo mdogo sana. Zinaiva.
Kwa moto mdogo mdogo sana, yaani hatuna haraka hapa, tunaenda taratibu kabisa, tunaenda taratibu taratibu. Hapa tumeweka carrot, tumeweka pilipili hoho na tumeweka nyanya. Kitunguu kilikuwa cha kwanza. Mafuta nilokaangia sio mengi, kidogo, kwa sababu kumbuka tunatumia nazi. Ili ni roast la kuku pamoja na nazi, tunatumia nazi. Kwa hiyo mafuta yanakuwa kidogo tu kwa ajili ya kutengenezea kile kitunguu. Nazi yetu hii hapa, kama unavyoona, hii ndio nazi. Kwa hiyo hapa itabidi nitie maji ianze kulainika vizuri. Kwa hiyo nitaweka maji hapa kidogo. Hapa naweka maji, naweka maji hapo ili ilainike vizuri. Naiandaa kwa ajili ya mchuzi wangu pale ukishakuwa tayari. Na hii nazi siweki baada ya nyanya kuiva, hapana. Ni baada ya kuweka kuku, kila kitu. Hii itakuwa ni ya mwisho kabisa. Yaani tui langu zito, sema kama vile ingekuwa nazi ya kukuna ile, hii ni tui langu la kwanza lile. Tui langu la kwanza. Unaona imekuwa kiasi, yani nzito. Ni tui langu la kwanza. Kwa hiyo naiacha iendelee kutulia hapo na kulainika vizuri. Nyanya zetu hizi hapa kama unavyoona roast letu linaendelea. Hapa tayari zimeshalainika. Sijaweka spice zozote. Nimeweka chumvi tu kwa ajili ya kulainisha nyanya. Kumbuka spice zetu zote zipo kwenye kuku. Kuku ina spice zote. Kwa hiyo huku kwenye nyanya hatujaweka chochote. Hapa nimeshabandika tayari maji yangu ya wali. Unaona kama ana rangi rangi, hiyo ni mchuzi tu kidogo ulikuwa wa kuku, kwa hiyo sijataka kukosha sana kwa sababu pia utaleta ladha kwenye wali. Hapa sasa naweka kuku. Fuatana nami hapa. Naweka kuku. Nimeshaweka kuku kama hivi unavyoona. Alafu naweka ile supu ya kuku ambayo ilikuwa imechemkia ile. Kwa hiyo hapa kama kawaida moto wangu sio mwingi. Napunguza moto, naweka moto mdogo ili kupunguza kidogo haya maji, yani ipate kuchemka, alafu nitakuja kuweka nazi. Spice zote zilikuwa kwenye mchuzi, kwa hiyo hapa hatuweki kitu. Kila kitu kipo sawa. Nazi yangu hii hapa kama nilivyokuwa nimeonyesha kuwa nimeweka na maji ili iweze kulainika vizuri, nipate ile tui zito. Kama unavyoona tui limekuwa zito kabisa. Tui zito kabisa. Pale baada ya kuchemka kidogo ule mchuzi, tutakuja sasa kuweka hii nazi yetu mwisho kabisa. Tuendelee, tuende pamoja. Hapa nimeshaanza kuandaa saladi yangu kama unavyoona, naendelea kukatakata salad hivyo. Kwa hiyo tuendelee, fuatana na mimi. Mchuzi wangu huu hapo uko tayari na nazi vizuri kabisa, uko tayari kwa kuliwa. Na hapa wali wetu kama hivi unavyoona, yani umechomoka, unaona unaonekana mpunje punje kabisa, umekolea nazi vizuri kabisa. Karibuni sana tule pamoja, kama tulivyopika pamoja. Hapa kachumbari yetu ishakuwa tayari. Hapa ni kimebakia tu kwenda kuandaa kupeleka mezani ili tuende kula. Na wakaribisha wote, nawapenda na wajali na wathamini. Thank you so much for joining on this YouTube channel. Asanteni sana kwa kuwa na mimi, na kama huja subscribe, please subscribe ili uwe pamoja na mimi kwenye kila kitu ninachokuwa nakiweka hapa. Thank you so much. I love you.